Karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya NTV Wikendi. Wakazi wa Kapsita katika kaunti ya Nakuru wangali kwenye mshangao kufuatia kisa ambapo mwanaume alifika katika boma hilo na kumuua mama ya mke wake na kumjeruhi mkewe na nduguye. Inasemekana mwanaume huyo alimfuata mkewe katika boma lao baada ya mkewe kurejea nyumbani kutokana na mizozo ya kinyumbani. Ruth Sarmoi na maelezo zaidi.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Chogocho, eneo bunge la Elburgon, kaunti ya Nakuru, baada ya mwanamume kuvamia boma hilo na kumuua mama mkwe. Inasemekana mshukiwa Stephen Marigi alifika katika boma hilo akiwa amebeba kisu kwa nia ya kumshambulia mkewe aliyekuwa amemtoroka kuepuka ugomvi wa nyumbani.
Huyo kijana alikuwa anakuja kunikuta mimi, si mama yangu alikuwa anakuja kukuta. Mimi ndio alikuwa anakuja kukuta. Sasa aliua mamangu juu yangu.
Muthoni alipiga mayowe na mamake akaja kumsaidia.
Akakuja hapa nje akaanza kupiga makelele. Akimuuliza ni nini unakujia huku na hakuna kitu yako huku na hata hujatoa mali. Unakuja kukuta msichana yangu huku na hata huna adabu.
Walifanikiwa kumfurusha. Hata hivyo, alirejea tena baadaye kwa nia ya kutekeleza azimio lake.
Huyo ndugu yangu mdogo akamsikia akatoka. Sasa alitangulia kudunga huyo ndugu yangu, naye mama akafuata huyo ndugu yangu. Sasa venye mama alifuata huyo ndugu yangu, wakakutana naye kwa mlango, akamdunga kisu. Sasa sijui kama alimdunga kifua ama ni wapi. Mama akarudi jikoni. Sikuwa nasema amedungwa, alikuwa anaenda kuchukua kuni sasa amkute nayo. Kumbe mama alikuwa amedungwa, akaanguka jikoni, nikamvuruta.
Kwa mujibu wa familia hii, mshukiwa amekuwa akifika katika boma hili ili kuzua vurugu kwa miezi 5 ambayo Muthoni amekuwa nyumbani kwao.
Akiambiwa awache, hawachi. Kazi yake tu ni kuvuruga nyumbani. Hata mama hakukuwa anakaa na imani.
Vijana wajifundishe sana na hawa wanafanya hivi, na wajua hiyo suluhisho, kwa sababu huyu anaua huyu na watakuja kuuawa.
Mshukiwa anatibiwa hospitalini akisubiri kupata nafuu ili afunguliwe mashtaka. Aliponea chupuchupu polisi walipomnusuru kutoka mikono ya wakazi waliokuwa wanampiga kitutu. Ruth Sarmoi, NTV.